Siache kabisa. Sitokuacha, siwezi kukusaliti.
Mm.
Eti.
Kweli
Eh.
nakupenda pia.
Kazini haunisaliti kweli?
Ndio.
Siamini kabisa kwa jinsi navyokupenda.
Akia. Mm. Mm. Jamani. Oh, jamani.
Unajua nini? Yaani mahaba yako yananikosha. Yaani mimi bila wewe siwezi baby, unajua? Yaani nakwambia hivi. Yaani nikiwa mbali na wewe nachanganyikiwa. Yaani ukinipa penzi lako sitamani mwanamke mwingine tena zaidi yako wewe. Yaani sitamani, nakwambia.
Kweli.
Amini.
Mungu. Oh, subiria kidogo bwana wewe.
Makopo yenyewe mawili hayatoshi.
Kibrashi mbona sikioni? Umbea huu mpaka napoteza vitu.
Yaani
Siamini kama angerudi tena.
au ni mwenye mimba nini akili?
Vimejaa kinga kibao hospitali.
Mbona?
Wanaume nao hawatabiriki. We mchune tu. Habari ya mimba hiyo hata sikushauri.
Mm.
Naye naye si ana mimba.
Toba.
Tena ya mume wa mtu. Wewe.
Hemnipa.
Shoga yangu jaja siku nyingi umekosa vitu vingi.
Kwa kweli nimekosa vitu.
Sasa hivi hata nje hatoki.
Pole yake, mpe pole.
Shosti nakwambia juzi walizidunda hapo na ule mwanamke Angel kapigwa na mimba yake.
Wapi? Pole yao, mimi ndo mama mita ya Uswahilini sasa hivi hata siandafii. Kaka.
Tushazoea uswahilini kwetu kila siku tukio.
Ah, hapana. Jamani.
Ila una moyo umemkubali. Ila kwa kuwa na hela
Umemkubali wapi shoga yangu? Nataka nile tu pesa zake hizo.
kula mkomeshi.
Hakikisha umemkomba sasa. Ila kinga muhimu, maana yeye mwenyewe ajambo.
Itaisha hiyo.
Kama kipindi kile aliweza kumtongoza mdogo wako.
Mtume.
Purchase your tracks today.
Kaka. Bro. Samani. Umedondosha hela yako hii hapa. Ulikuwa unatoa simu, umedondosha hela yako hii hapa kaka, chukua. Hii ni yako, ulikuwa unatoa simu mfukoni.
Kijana anaonekana mstaarabu sana.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Vipi ndugu yangu, mbona umelala hapa sehemu chafu? Kwenye matakataka hapo umelala, kuna shida gani?
Ah, si unajua ndugu yangu, katika harakati za maisha tu ndio tunapitia changamoto kama hizi.
Umesema changamoto za maisha, hata kama ni changamoto ndo uje ulale hapo, umekosa sehemu za kulala. Kuna sehemu nyingi za kwenda kulala kule, ungelala hata barazani. Sasa ndo uje ulale kwenye takataka, hata kama changamoto za maisha. Maisha ni haya haya kijana.
Sawa, unaweza ukalala, lakini sasa ni sehemu za watu kaka. Si unajua hata sehemu za watu unaweza ukalala afu wenyewe akaja kagomba.
Okay, anyway, umekula?
Bado.
Purchase your tracks today.
Haujala? Una hela ya kula?
Hapana.
Una sehemu ya kula?
Hapana.
Aisee, pole sana ndugu yangu.
Asante sana. Asante sana kaka. Asante sana.
Purchase your tracks today.
Hapa yule mchumba. Hapa yule mchumba lazima apate hela hapa. Yule mchumba yule. Kia Mungu.
200 tu.
100 200 muungana nani?
Moja. Njoo. Oa. Nitaka unabeba kwa shilingi ngapi?
Zote.
Eh? Unabeba kwa shilingi ngapi?
Kwa kuwa zipo nne naomba shilingi 4000.
Mimi mwenyewe hapa nimempigia hii si.
Buku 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 buku.
Acha Uswahili. Yaani hizi 4000 hizi.
Sasa shilingi ngapi kakaangu? Hapa ni tunaongea tunaelewana, kama utawezekana kubeba upo mimi nitabeba tukishamalizana.
Sasa sikia tuongea kiume hapa. Chukua buku tatu, fanya kazi. Tembea au sio?
Shilingi ngapi?
Chukua buku tatu, toa taka hizi hapa. Fanya imeisha hiyo.
Ah, sawa. Brother, mbona kwenye kona unakuja bila kupiga honi brother? Eh?
Hebu tulia kwanza mdogo wangu. Au macho yangu.
Samahani. Umedondosha hela yako hii hapa. Ulikuwa unatoa simu, umedondosha hela yako hii hapa kaka, chukua. Hii ni yako, ulikuwa unatoa simu mfukoni. Ngoja mimi niwahi, ngoja mimi niwahi, maana
Ah. Ngoja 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 kwanza ngoja. Wewe si ndio ulio okota 5,000 kipindi kile ukanigea ukaniambia blaza umeangusha 5,000, sio wewe? Bwana vizuri ndugu yangu. Nakukumbuka vizuri.
ah. Kule.
Eh.
Eh, ndo mimi brother, ndo mimi.
Vipi?
Safi.
Mbona sikuelewi uko hapa ndugu yangu? Vipi tena? Na kifuko cha roba cha taka vipi tena?
Ah, mimi ndo maisha yangu brother mimi haya. Yaani ndo maisha yangu mimi haya.
Kwa hiyo wewe wataka kuniambia wewe kazi zako unaokota takataka, si ndio?
Ndio.
Unazoa mataka majumbani huku kote.
Ndio.
Ndio kazi yako.
Eh. Fanya sana.
Pole sana ndugu yangu. Sasa mimi kwa sababu sikai mbali, mimi nakaa hapa. Sawa. Hichi kifuko chako cha roba taka haina shida, haina shida. Twende nacho tu pale, utakiweka nje pale. Umetusaidia sana ndugu yangu. Sasa sikia nikwambie. Alafu hichi kifuko kinanuka.
Sasa kaka utafanya ndo maisha yetu sisi hayo.
Hujabeba mavi humu ndugu yangu? Kinanuka mavi mjomba.
Sio mavi ni takataka hizo.
Umebeba mavi. Sasa sikia, ngoja. Wewe sasa hivi ushakuwa ndugu yangu.
Eh.
Sitaki nikutupe.
Nashukuru sana.
Popote ninapokuona lazima nikusaidie.
Eh.
Popote ninapokuona.
Hapo na.
Hichi ngoja kwanza kikae huko.
Umeona maisha?
Haya maisha ambayo unapitia wewe ni maisha magumu sana. Hata kwa mwanadamu mwingine akikuona hawezi akavumilia hali kama hii. Sawa ndugu yangu? Ila kwa sababu nina haraka. Unaona hii kamera hii?
Ndio.
Nimepata dili. Mimi ni mtu wa kupiga piga picha, photo photo nini, kumbe unaelewa.
Photo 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 photo. Ume photo photo.
Photo photo nini,
Nipige au hii kumbukumbu.
Ngoja. Kaa vizuri.
How are you? How are you?
Ngoja kama Mondi, ngoja kama ngoja.
Unaona sasa?
God have mercy upon us. How are you? How are you?
Eh?
How are you?
Kama Mondi.
Nataka nikwambie. Yaani maisha yako wewe utabadilika hapa.
Kweli kaka?
Sasa hivi tutakaa sehemu hii, sehemu moja.
Moja.
Hivi umeshakuwa ndugu yangu. Kwanza nitakusaidia kwa mambo mengi. Umeona mjengo?
Nakashukuru sana.
Si umeona mjengo?
Nimeona.
Huu nimeachiwa na marehemu baba yangu. Mara nakukuta huku kesho.
Kama nilivyokuambia. Yaani muone kwanza lile danga langu, maana ndo lipamepunga. Sijui unaelewa. Wewe pitia hivi, baadaye tutajulishana kwenye simu. Mi kila kitu mavitu nishampa nani, unajua mama Esma atakupa. Umeelewa? Kwa mimi ngoja shoga yangu. Si unajua nikaingizia hata chochote kitu mjini mapachalo. Bila kupita huku kupita kule madanga namna gani vipi?
Purchase your tracks today.
Ile 10,000 alionipa huyu kanaokoa kweli, kunaleta mazingira mazuri sana. Kumbe maisha hapo. Hapa yenyewe kisha si nitapata hapo nyingine. Sema nitapambana tu kutoka mimi ni mwanaume.
Purchase your tracks today.
Najua.
Purchase your tracks today.
Nisikie hapo nyumbani.
Mambo.
Poa. Mzima.
Nimekuja kusikiliza wito wako, maana toka juzi unaona simu tu zinaingia.
Unakumbuka siku nilipokutana mimi na wewe?
Purchase your tracks today.
Unajua toka siku zile mimi hadi sema kama ulinichota kabisa hadi akili yangu. Maana kila nikilala na kuota wewe sometime muda mwingine. Yaani tuseme hata nikiwa kazini muda kuona kuwaza wewe yani moja kwa moja yani.
Unajua nani? Ulisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Numo.
Ah, unajua shida nini Numo? Mi sio msomaji wa message, labda nikwambie.
Purchase your tracks today.
Ila ukiwa una shida na mimi unanipigia kama ulivyonipigia mara ya kwanza, nimekuja nimesikiliza wito wako. Lakini ukisema uendelee kunitumia message inakuwa sio rahisi mimi kujia. Yaani ukija kunitumia message WhatsApp kujibu inakuwa mtihani. Lakini sasa da, kwa nilichokisikia hapa nafanya kukifikiria.
Umesikia nini?
Hivyo eti umetokea kunipenda sijui vipi.
Purchase your tracks today.
Ai, mpaka nashindwa kushangaa.
Hamna, mbona
Ah, Mungu wangu, dunia simama nteremke.
kwani una
Ah, sawa. Labda nikuulize swali. Unafanya kazi gani?
mi kazi nafanya kiwanda cha Eri Bagamoyo.
Bagamoyo.
Purchase your tracks today.
Ah, okay.
Bagamoyo Road kule.
Ah, pale kiwandani wewe kama nani?
Kiwandani manager.
Meneja. Okay, hamna shida. Sasa sikia nikwambie Numo. Naomba ungejaribu kunipa muda kidogo niweze kufikiria. Sawa babangu?
Kwa hiyo uweze ukanipa jibu siku ya leo?
Hapana, kwa sababu umenishtukiza. Ila usijali, kila kitu kitakaa sawa, sawa?
Sawa, ila kuna zawadi yako nimekuletea kama hapo jana, ngoja nikupe. Fumba macho. Fumbua.
Asante.
Purchase your tracks today.
Nimefurahi sana kukushukuru. Sema na nyingine. Njoo. Fumbua.
Purchase your tracks today.
Huyo hapo.
Wow. Asante.
Haina shida. Haina shida, siku tu kama hizo ndogo ndogo tu.